Yawa, Papush.
Yes.
Mimi naumwa na kichwa. Siku hizi naumwa na kichwa, sijui ni juu ya hii jua ama ni nini.
Ah, pole sana. Jua pia imekuwa ikiwaka sana.
Hey, yawa jua inawaka yawa.
Jua inawaka sana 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 sana.
Ni kama imeteremshwa chini.
Eh, utadhani imeteremka chini kidogo.
Hey. Sasa Melody alienda nyumbani. Kwani wewe hujaenda?
Ah, mimi sijaenda.
Ah, venye walifunga nini?
Ah,
Alisema nakimbia. Anti, wacha nikimbie.
ah.
Alirudi nyumbani kidogo.
Aliniambia anaweza enda, lakini bado hakuwa na uhakika kuwa anaweza enda.
Eh. Ah, atarudi tu Monday, anarudi. Si alienda Friday.
Ah,
Anaenda kuniletea omena hapo.
ah.
Eh, unajua kwao wanapika, wanapanda sijui rabuoni hizo.
Ah, ni vizuri. Mm, mm.
Huyo sistangu alinini vibaya sana, ataleta hiyo, usijali.
Aliniambia hata avocado iko kwao sana. Mm, sana sana sana. Ah.
Pia akikuja tu hivi atakuambia, si kwani hamcommunicate ama mmekosana?
Ah, tuna communicate ni venye simu pia ilikuwa imezima. Tuko tu sawa. Tuko sawa kabisa, tuko sawa kabisa.
Ah, na unaweza kuwa sawa na nini?
Na ukweli ni simu nilizima na aliniambia kuwa huenda akaenda ama akakosa kuenda. Sasa sikuwa na uhakika kuwa ataenda.
Oh, alienda tu Friday, alienda na basi ya usiku, lakini atarudi Monday.
Ah. Ah, okay. Ah.
Juu alisema classes zinaanza sijui saa ngapi jioni.
Ah, sasa zinaanza jioni.
Mimi sijui hizo vitu za university.
Ah, zinaanza 3:30. Zinaanza 3:30.
Eh, so anatoka huku na shuttle by saa 9 amefika, anaenda class.
Ah, atakuwa amefika. Ah, ah, hiyo ni vizuri.
Hata anko yake ndio huyo pia ni kama anarudi.
Ah,
Sasa na umeacha tu vitu hii.
Mm? Vitu gani?
Kijana.
Karibu ya.
yes.
Kijana ya Kanjo umerudi tena.
Huyu ni kijana wa Kanjo amekuja
Eh, nimerudi.
Nini mnakaa tu hapo nini?
kutafuta Melody. Amekuja atafuteko Melody wana ndo nimemwambia Melody ameenda nyumbani.
Kijana.
Yes.
Mm.
Ulisema unaitwa Papusi.
Mm.
Umekuja kupusi it in.
Nimekuja kumtafuta Melody.
Hapo sit out.
Ah, ah.
Dr. Ring Ding is terrible.
Eh.
Nini umekuja kufanya hapa na anti?
Nimekuja kumtafuta.
Umesako sana na Melody, sasa umeanza anti yake. Hiyo ni tabia gani?
Alikuwa anatafuta Melody yawa.
Ah, sio hivyo. Nimekuja kumtafuta Melody.
Na si nilikukataza usikuja hapa. Si nilikukataza huyu kijana ya Kanjo
Ah, sikukuwa na makosa.
Sasa utamkataza
asikuja hapa.
Sikukuwa na makosa.
aje na ni boyfriend wa Melody?
Mbona
Boyfriend ya Melody gani? Ama hujui dunia siku hizi imebadilika?
Kwani unataka Melody utaki akuwe na boyfriend?
Na si nimepata ukilala hapa.
Sasa nikilala ninafanya nini
Mimi
Sasa nini nilikuwa
hiyo?
kuwa mtu anasikia maneno ya watu wakubwa.
nafanya?
Eh.
Mimi sio rika yako.
Wacha watu wapendane.
Tunang'ang'ana sasa hii nimetoka kibarua nilipe school fee, wewe umekuja kuangalia.
Anayekupenda pendana naye, anayekupenda pendana naye.
Unaitwa Papusi. You want to push it in.
Sina nia mbaya.
Juu Melody anasoma nasi.
Sina nia mbaya na mtu.
Haona ni ambaye wewe pia umekaa na kijana hapa kila saa nakupata na wanaume hapa.
Na ulikuwa nataka nimrushe nje ama ulikuwa nataka huyu na
Eh. Mimi sipendi hiyo mchezo. Kama ulipelekwa kusoma, soma hiyo education yako. Kuwa educational. Mimi sipendi hiyo michezo yako.
huyu kijana na Melody ni
Sasa makosa yangu ni gani?
Makosa ni kukuja hapa kutafuta msichana. Si hujui mali Melody yuko. Hujui mali Melody, si mnakutana shule.
Sasa hizi shule zimefungwa.
Wewe unakuja hapa unadhani tuko peke yetu, upate Melody peke yake muanze kufanya mambo yenu. Si mtafute pesa ya nini? Siku Melody atasika mimba hapa ndio utaenda na yeye. Mimi sipendi hiyo michezo.
Nitaenda na yeye wapi?
Maana
Unakuja kupeana mimba hapa na hata bibi yangu hajazaa hapa. Unakuja hapa nimekuja kutafuta Melody. Wacheni mapenzi ya ujinga, someni shuleni.
Eh.
Hiyo michezo ndio sasa hii tunahangaika nayo hapa, mapenzi ya mapema.
Anayekupenda pendana naye.
Unapenda nini?
sasa makosa yangu ni gani mzee?
Oh, yawa.
Makosa yangu ni gani?
Utaki watu wanapendana wapendane.
Makosa yangu ni gani?
Unakuja kutafuta msichana hapa na mimi ndio nalipa school fee. Hauna kitu ya kufanya huko kwenu.
Hiyo ndo kitu inakuuma kweli.
Si uende usaidie baba yako town kuchukua uzuri. Kama we ni mtoto wa Kanjo.
Hapana.
Acha kuniletea mdomo.
Hapo sasa
Mimi na hapo nasema mimi nasema kitu anajua.
hapo sasa unaingilia mtoto ya wenyewe na sitakubali.
Mbona unawacha story kama hii siku atapeana mimba hapa, utachukua?
Na wacha nini? Anapeana mimba na gaje?
Wacha kwa hiyo michezo yako.
Atapeana mimba gani? Wewe unajuaje wanafanya vitu za kupeana mimba?
Hata sijui kama wewe ndio sasa ndio new cat.
Ni ukachia nani? Hiyo madharau yako hautaniletea uodwa.
Umechukua msichana mpaka unaingilia mpaka anti yake. Simutulie pole pole.
Umesikia? Tutulie na nani?
Si hata sisi tuko na kiuno.
Mzee, nimekuja na heshima. Ni nini mbaya?
Hakuna hiyo heshima yako sitaki.
Huyu ni kijana mwenye ako na heshima kweli
Nimekuja na heshima.
Hakuna heshima.
kweli.
Ungekuwa na heshima,
Mimi niko na msichana mmoja na ni huyo Melody peke yake.
Na unaona tu huyu ni
hakuna kitu kama hiyo.
Sasa ni makosa
kijana mwenye ako na
Mimi
yangu ni gani?
Melody.
sitaki mwanamume kwa nyumba yangu. Mwanaume hapa ni moja, ni mimi na ni mimi. Kama mnapatana na Melody huko shule, na nitakuja kuambia principal wa university.
Hakuna university, hakuna principal huko.
Wewe ndio unajua ulifika university ama ni mdomo ni unajua?
Najua Melody aliniambia wako na VC, si principal.
Hata ikuwe VC gani?
Ni VC.
Ni VC gani?
Sawa. Mimi sasa nitawaacha.
Nani? Utaki
Usiwahi leta hiyo mguu yako hapa. Soma education yako pole pole na ukuwe minister of education.
Sawa mzee, sawa mzee. Ah, sawa mzee. Sawa mzee.
Unajifanya
Melody anasoma nazo, wewe unasoma education. Mnaingiana wapi? Eti
Ni sawa mzee.
Nas
Nimekubali, ni sawa mzee.
unaitwa Papusi. Unajua kupuse tena.
Siniletee mdomo mimi. Baba yako juzi
Ne Papush.
Yes.
amenishika tao nikikojoa. Saa hii mpaka ni
Huyo si baba yake.
Bana ni sawa. Mimi walikuwa baba yangu.
Yawa.
Kanjo ni kanjo, hata kama sio baba yake.
Wewe kila kanjo ni baba ya Papush.
Ni baba yake. Mimi sitaki kujua hiyo maneno.
Papush nini?
Ah, nitampigia.
Utampigia tu.
Asante sana.
Hakuna kitu
Mpigie tu.
Ah,
utampigia na hiyo simu kama mtakuwa mnafanya hiyo, wewe ndio una connect, connector.
Mpigie tu alafu mtaelewana.
Destiny connector.
ah, sawa.
Oh.
Akwambie anarudi lini, lakini anarudi Monday.
Ah, sawa. Asanteni sana.
Monday.
Ba hakuna Sunday yenye una Sunday.
Asante mzee. Asante mzee.
Never step your feet on this land.
Asante mzee. Asante mzee.
Hata nikienda town, choo wameongeza 20 bob.
Kwani Papush ndiye ameongeza choo 20 bob?
Kanjo hawezi tupatia bure. Si babake anafanya kwa kanjo.
Babake ni kila kanjo, babake ndiye anaweka rules za kanjo.
Wacha kuniambia mdomo bwana. Wacha ku accept vitu ndogo ndogo.
Wachana na mimi, unajifanya vibaya.
Sasa nadhani wakafanya tabia wewe, hata akili yako ni kama mungekuwa hapa unaweza wapatia nafasi wa ilale kwa hii kitanda.
Tabia mbaya gani? Tabia mbaya gani? Nafasi ya nini hiyo?
Si ukuwe machua. Si ukuwe machua.
Akili yako ya usherati hiyo sina.
Maturity, maturity.
Hey! Maturity ya gani? Maturity ya nani?
Usiniletee mdomo.
Nakuletea mdomo, nakuletea.
Mtoto ya sister yako unawapatia wanaume.
Don't float my heart, Wuodwa.
Kila unawapatia waume.
Don't float my heart.
Uko na hadi.
Hey.
Mtoto wa sister yako unawaletea wanaume. Ati sasa unapatwa, hakuna kitu naumwa.
Unaumwa. Unaumwa juu Melody yako na boyfriend.
Naumwa kwani hiyo story ni nyoka?
Ulikuwa kuna venye akili yako ilikuwa inataka Melody.
Wewe si hakuna melody, hakuna akili yenye inataka.
Unadhani akili ya usherati.
Mimi kama nataka naweza taka, si akili.
Hakuna kitu nataka hapo.
Akili iko na vile. Akili iko na vile. Hauna akili yako haina brain.
Yaani sasa unaumwa ati oh, kumbe Melody anaweza penda mtu.
Fallacy, fallacy.
Unasikia uchungu, unasikia uchungu kwa hiyo roho yako.
Mimi ndio nalipa school fee.
School fee kwani ni pesa ngapi?
Mimi nalipa school fee ya semester.
Nilikwambia uache kulipa. Hautatubebea school fee hivi kama mtoto mayai, school fee, school fee, school fee.
Mtu hawezi kuja kutafuta mwanamke hapa. Akishampea mimba hapa.
Huyo kijana ako na heshima kweli kweli.
Heshima inapelekwa wapi?
Huwezi ona. Unadhani vijana wa university anaweza kuja akae hapa?
Heshima haijui mimba, heshima haijui mimba.
Ndio maana huwezi mpee mimba.
Iseme haijui mimba, atampatia. Atampatia.
Atampatia ama wewe ndio utampatia? Kama wewe na akili ya usherati unaweza ita Melody akuletee suturu kwa bafu. Unadhani unaweza fanyia huyo mtoto wa sister yangu nini?
Nalipa school fee, mwingine amekuja ndende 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 naenda kuenjoy. Ndende ndende naenda kuenjoy. Kwa nani?
Hata mimi mamangu alinilipia school fee na sahii una enjoy.
Usiniletee.
Kwani wewe mbona wewe ndo ulinilipia school fee?
Mimi si nimekulea.
Si ulipata nimesoma nikafika class ngapi hiyo?
Usiniletee mdomo. Wewe ulisoma wakati school fee ilikuwa hata 10 bob.
Nilikuwa nalipiwa school fee.
Ilikuwa hata mtu alikuwa anabadilisha hata na kuku.
Hata ikuwe 20 bob hata na nini.
Wewe ulisoma wapi wewe?
Na si saa hii una enjoy?
Na enjoy nini? Na enjoy nini?
Ni
Na enjoy nini mimi kitu hata hujui kufanya?
na sijui kufanya nini.
Ku organize.
Na wewe unajua kuorganize?
Najua vizuri sana.
Hujui.
Professional organizer.
Hujui. Maiye.
Bwana umekwamilia.
Jua finogana.
Bwana umekwamilia.
Nimekwama juu unalia saa yote hakuna hatari hapo.
Utamu wa asali. Utamu wa njugu ni kukula polepole.
Sasa wewe ni njugu, wewe ni njugu.
Ndio hiyo once in a week, once in a week.
Hakuna once in a week moko kanyo.
Sinaletea mdomo mimi.
Ati sasa unajifanya ati
Mimi najua ndio maana umekwamilia nini?
maiye. Sasa kama unajua mbona unapigia Sosti nduru?
Si unaendanga nyumbani? Si unaendanga nyumbani?
Mbona unapigia Sosti nduru?
Sio siti analeta mazele mu.
Sosti ako na moves kukushinda.
Fala si umeza kufanya.
Sina sikianga venye wanaruana nduru hapo.
Wacha kuniletea mdomo wewe.
Ni uwe, wewe hata unaongeanga ya nini? Ni uwe, ni uwe. Sosti ndio manager.
Uwe exaggeration, exaggeration. Oh.
Manager ya organization ni Sosti.
Oh. Enda mahali nafanyanga hizo style ujue.
Wapi? Unafanyanga hizo styles wapi?
Sijui.
Sabina Joy.
Sijui.
Akili ya usherati.
Hakuna kuniletea mdomo.
Na pia mi nitaanza akia hakuna.
Wacha kufundisha mtoto wa dada yako tabia mbaya. Wacha malize masomo. Si ati umeletea mwanamke mwanaume hapa.
Mbek na wuodwa.
Ati sasa umeletewa pesa kidogo ya 150.
Hajaniletea kitu mimi.
Amekuletea. Na hiyo mdomo yako unapenda pesa.
Mimi niko na roho safi. Mimi niko na ati napenda pesa.
Roho safi ilioshwa na nani?
Mimi na mwenyewe nafua. Mimi nafuanga manguo.
Si unapenda pesa ndio maana ulinikwamilia juu ya pesa yangu.
Sasa wewe uko na how much wewe?
Niko na pesa.
What net worth yako ni ngapi?
Usiniletee mdomo.
What's your net worth?
Ndio mazuri ni mzuri kukuoa mtu ameenda school hata kama ni Sunday school.
Yeah. Mi nilisoma.
Ningekuwa sani, ulisoma wapi? Ulisoma Biblia ama ulisoma nini?
Kwani ulinitoa class ngapi? Si nilikuwa naenda class 7.
Kama ni kitu ulisoma ni kusoma lebo. Hakuna kitu ulisoma.
Wewe ndo ulifanya niache shule, lakini nilikuwa na akili rada. Akili yangu ni rada.
Hakuna akili ya rada.
Hey, maiye. Akili yangu niko na akili ya waya, wireless.
Akili yenye iko was brain wash, fallacy, fala tupu.
Wireless. Wireless.
Wireless ndio maana haina mawaya.
Hey, maiye.
Wireless. Si ndio unasema wireless?
Sasa mimi unaweza linganisha akili yangu na yako mwenye ulikuwa unavuta mkia hapa.
Wacha kuniambia bwana.
Nilikuwa navuta mkia lakini nimekushinda na class.
Ulikuwa navuta.
Class nimekushinda nayo.
Class gani? Sasa haja gani upate D na mtu ameko class?
Mi nimefika mpaka form 1. We class 6. Unaweza ni compare? Mi ni kama niko na degree.
Mimi ni wa 7, class 7, si class 6.
Class 7 na form 1 ni kama degree na diploma.
Degree na diploma ya nani?
Si wewe 7 ni kama uko diploma, mi niko na degree.
Baye. Sasa form 1 term 1 mtu anapata D D D D D.
Wacha kuniletea mdomo.
Kila kitu D D D.
Wewe ulipata nini? We mpaka E umepata ziari.
Wapi? Ni sisi hatukuwa tunafanya CRE.
Wakati Yesu alikuwa amelala njaa, hujui hata ni njaa gani.
Na hakuna, was the best in CRE Woodward.
Hata kama alikuwa kwa mkia. Wacha kunile. Hujui hata jina ya mama Yesu na unajiita Maria.
Najua anaitwa Maria.
Usiniletee mdomo.
Najua jina ya mama Yesu anaitwa Maria. Yaani mtu ako form 1 term 1. Akili ya hiyo pepa nilicheka. Report card inaandika D. Unadhani report card imeshika mimba? D D.
Wewe at least mimi niko na D. Wewe ulifika mali D inapatwa. Si ulikuwa umefika kwa max. Wewe ulifika kwa max, unacheka nini?
Ati watu wanasoma. Mtu anasoma na juu ya form 1 term 1 nimesikia
Unacheka nini? Wewe ulipata D, ulipata E, ulipata max. Mi at least nilifika mali grade inapatwa.
Form 1 term 1 nimesikia watoto wanararua subject.
Hakuna kitu unajua.
Wewe umelemewa math 02 over 8.
Masomo ni mzuri, ndio maana hata hujui hata kutembea kwa supermarket. Masomo ni kitu ya maana.
Aya, yaani niliolewa na mumu.
Akili yako haina brain, we ndio mumu.
Mu.
Ndio maana huwezi kwama, huwezi toka hapa.
Hey, yo, na by the way, unajua tofauti yako na mwenye anaingia kwa exam na anaandika jina yake hakuna.
Ndio maana hata ulale njaa hapa aje, unaona? Oh.
Juu wewe unafanya exam yote unapata E.
At least nilifika secondary, at least nilivuka border, nimetoka primary nikafika secondary.
Mimi kama hiyo ndo secondary, wacha nibaki kwa primary.
Mimi nakufia team. Mimi hapa nakufia team tu. Wanaume walikuacha wote, mimi ndio nakufia team.
We hapo kwa wanaume usiguze.
Wacha kuniletea.
Hey, si wewe ndio ulinitoa hata Ochieng.
Hakuna, uliachwa, mimi ndio nang'ang'ana nayo.
Ochieng mwenye alikuwa anauza samosa.
Nilisema tu wacha nisokole.
Ochieng alilia, alinililia mara ngapi?
Kulia nini?
Nikuache.
Kulia nini?
Ochieng alikuwa analia na roll kwa ground.
Ni wewe unaenda kupenda mtu kwa matanga yao, akilia unadhani anakupenda.
Hata ningeachana na wewe niende kwa Ochieng.
Achana na mimi.
Na by the way, Ochieng sahii maisha yake imekuwa vizuri.
Maisha gani? Maisha gani? Maisha gani?
Ochieng mwenye alikuwa anauza sambusa si sahii ako na Range Rover, anafanya Uber.
Oh, wewe unasema renye. Uber gani?
Si anaendesha magari hizi za taxi.
Kwani Uber ni kwani kuendesha taxi ni pesa ngapi? Taxi wao wenye wanagoma kila siku ni pesa ngapi?
Anaendesha taxi.
Wacha kuniusia, mtu wa mjengo amegoma.
Wewe ni mtu wa mkono, kila siku unagongwa na simiti.
Wacha kuniletea mdomo.
Hey, hapo.
Nimekumaintain hapa, umeoga hata ulikuja kama hujui kubrush meno.
Nilikuwa najua kubrush woodwork.
Hiyo meno ilikuwa brown kama sukari ya nguru. Sinilete.
Hakuna, ni hiyo ni maji nilikuwa nakunywa.
Nimeoza imekuwa white sasa unaweza toa nje. Hey, hey, hey. Kazi yao diera haina makosa, una meno yako.
Natoa. Natoa ni meno yangu.
Kwenda huko.
Wewe mbona usinini? Si uende ung'arishe meno ya sister yako pia mwenye meno zake.
Wewe yako si mimi ndio nimeng'arisa. Si nimeng'arisa.
Ndio nakwambia kama wewe ni mng'araji wa meno, meno ung'are ing'arishe ya sister yako.
Oh. Mimi nang'arisa national mpaka soba, wasio kwetu peke yangu.
Ndio nakwambia kama wewe ni mng'araji.
Nilishang'arisa kwa boma, sasa nimeenda the other county.
Hakuna. Sasa nadhani sijaiona meno yake yule sister yako ametoboa mapua.
Peleka hiyo mdomo ya. Wewe yako hiyo meno yako iko na masimo. Simo la tewa.
Hakuna shimo, aina meno zangu ni white kweli kweli straight.
Iko na masimo. Usiniletee mdomo mimi. Kama unataka huyo boyfriend wa Melody unasema. Siku hizi mnamkishafika age fulani ati mnapenda. Mnapenda ati mnapenda kudu. Si mudu.
Wacha kununua, pigia nduru nipatie pesa naenda kununua sapa.
Sina.
Hauna aje na umetoka kibarua.
Peleka hiyo mdomo yako uende ununue nayo sapa. Hiyo mdomo yako.
Na si umetoka kibarua yawa.
Sina.
Sasa nitalala njaa.
Lala hata ulale hata kuseba.